Hapa Mbeya, na leo tuko hapa kwa ajili ya mafunzo ya wamiliki na viwanda vya vyakula pamoja na waingizaji nchini wa bidhaa na wasafirishaji wa bidhaa nchi za nje, lakini pia na wale wauzaji wakubwa wa bidhaa za chakula katika mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tupo hapa katika ukumbi wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Lengo kubwa la kikao hiki cha mafunzo ndani yake ni kutoa elimu, lakini pia kujadiliana changamoto wanazokutana nazo hao wadau, hasa zinazohusu serikali, kwa mfano TFDA, ili tuweze kujadili kwa pamoja namna ya kutatua hizo tatizo. Lengo kubwa ni kukuza na kuwawezesha katika biashara zao waweze kukidhi viwango vya ubora na usalama ambavyo tunaamini kabisa kwamba vitalinda afya ya Watanzania kwa mujibu wa sheria ya chakula, dawa na vipodozi ya sura 219. Lakini pia moja ya changamoto ambayo tumekuwa nayo wadau wetu wakiwa wakilalamika mara kadhaa ni namna ambavyo kumekuwa na kaguzi kutoka taasisi mbalimbali ambazo zinafanyika kwa muda tofauti kwenye viwanda vyao. Tulikaa kama mkoa au kama kanda na kituo cha uwekezaji katika kanda Nyanda Juu Kusini, na tumeanza kuweka mikakati ambayo tunafikiri baadhi ya maeneo ambayo tunaweza tukafanya ukaguzi kwa pamoja tutaanza kuanzia mwaka wa fedha ujao, mwaka 2019 na 20, na tunaamini kabisa kwamba kuna baadhi ya vipengele ambavyo tunaweza tukakagua kwa pamoja. Kwa mfano, mamlaka ya chakula na dawa, tunapokwenda kukagua labda kiwanda fulani cha chakula, na kitu tunachoenda kukagua ni ukaguzi wa kawaida kabisa ambao tunaamini ni kwa ajili ya kwenda kumboresha yule mwenye kiwanda, itakuwa ni rahisi kuongozana na mamlaka, shirika la viwango Tanzania, lakini wakati huo kuongozana na taasisi nyingine, kwa mfano OSHA. Lengo ni kuondoa ule usumbufu ambao inawezekana kwa unaonekana wa kwenda kila mtu kwa muda wake. Na tumeona hii inaweza kuwezekana kama tu taasisi hizi zote kwa pamoja tutakaa na kupanga ratiba zetu na kupanga resources kila mtu taasisi yake, tukaweza kuziweka kwa pamoja, au tukaweka ratiba ambayo inayofanana katika mkoa fulani. Lakini changamoto kubwa katika hili ipo tu pale ambapo inawezekana kwamba taasisi fulani ikawa na uwezo tofauti wa wafanyakazi. Kwa mfano, unaweza kukuta taasisi nyingine idadi ya wafanyakazi ni wachache kuliko taasisi nyingine, kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Unakuta taasisi nyingine mikoa yake inayosimamia bado ni, yani tunazungumzia kanda. Kwa mfano, mamlaka ya chakula na dawa tunasimamia mikoa mitano, lakini taasisi nyingine ina mikoa sita, mingine saba. Kwa hiyo panakuwa na changamoto kama hizo, lakini tunaamini kwamba kadri tunavyokwenda tutaendelea kutatua hili tatizo. Kwa mfano, mamlaka ya chakula na dawa tunaamini mipango ikikaa vizuri, tunakwenda hata kufungua ofisi za mikoa ambako tutasogea karibu sasa na wananchi. Tunaamini watakuwa wanatukuta kule wenzetu, tunaongoza nao wakifika kwenye mkoa husika. Lakini wito wangu ni kwamba kama taasisi zote tukienda kwenye level hiyo ya mikoa tunayofanana, tukienda mpaka mikoani, itatusaidia sana kurahisisha kufanya hivyo. Lakini jingine kubwa katika hili ni kwamba hata kule mikoani mamlaka ya chakula na dawa tumekasimu haya madaraka kwenye halmashauri. Tunaamini kabisa sisi kama mamlaka ya chakula na dawa wala hatuendi kukagua mara kwa mara. Kuna wakati mwingine hatuendi kabisa, kwa sababu tunaamini kabisa jukumu hili tumeliachia pia halmashauri na mikoa. Wakipita wao, basi na sisi kwenye eneo lile tunaweza tusipite, kwa sababu tutakuwa tunaleta usumbufu, kitu ambacho tumeshaletewa taarifa, ukaguzi ambao umefanyika na ofisi ya mkuu wa mkoa au ofisi ya mkurugenzi.
Kwa jina naitwa Conrad Milinga, ni kwa nafasi yangu katika mkoa ni katibu tawala msaidizi nayesimamia mipango na uratibu, lakini kwa hivi sasa na kaimu nafasi ya katibu tawala mkoa. Serikali inafanya jukumu kubwa sana katika kuelimisha kwanza wananchi wajue kwamba wanachokizalisha ni lazima kikidhi vigezo, na ndio maana kwamba hata leo hii TFDA imeamua kukutana na wazalishaji na wa chakula ili iweze kuwapa taratibu namna ambazo wanaweza wakafuata ili kuhakikisha kwamba chakula wanachokizalisha kinapokwenda sokoni kiwe katika vigezo vinavyotakiwa na niweze bila kuathiri afya za wananchi. Kwa hiyo jitihada zinafanyika na serikali, kwa sababu na sasa hivi msisitizo mkubwa upo ni katika pia kuanzisha viwanda, maana kwamba wananchi nao wameitikia wito mkubwa. Kuna viwanda vingi vidogo vidogo, viwanda vya kati na viwanda vikubwa. Lakini sasa bidhaa hizo zipo katika viwango gani ili ziweze kuingia kwenye soko? Na ukijua kwamba bidhaa hizo sio tu kwa ajili ya matumizi ya ndani, tunataka vitoke nje pia ya nchi, kukidhi soko la ndani, lakini pia kukidhi soko la nje ambalo ni kubwa. Sasa ni jukumu letu serikali kuhakikisha kwamba hizo bidhaa zinakuwa katika viwango vinavyotakiwa, na ndio maana kwamba kuna TFDA wameamua kuwaita hapa wazalishaji ili kuwapa hizo taratibu na namna ya kuweza kufikia viwango vinavyotakiwa.
Kwanza anaitwa Steven Matayo Molel, mkurugenzi wa kampuni ya Kingdom Company Limited. Tunazalisha bidhaa ya wine, banana wine. Kuhusu mazingira, tunashukuru serikali yetu inajitahidi kutupa semina. Tunapata semina kama hizi TFDA wanatupa, Nashauri zaidi semina ziendelee kufundisha na wajasiriamali wengine wadogo, maana unakuta katika bidhaa zetu ni asilimia ndogo wanapata semina ya mazingira, si wote, hawafikii wote. Na nategemea serikali itaendelea kujitahidi kutoa hizi semina za usafi kama inavyofanyika sasa, ili kuwafikia watu wote. Ni watu wengi wanatengeneza bidhaa hizi, lakini asilimia kubwa hawako kwenye, hawajasajiliwa. Kwa hiyo unakuta wanafanya kwa vificho. Kwa hiyo unakuta ni ngumu kuwafikia. Kwa hiyo naomba serikali kama wanavyojitahidi wajaribu kuwafikia wale wajasiriamali wadogo kabisa, kuwatembelea, kuwaelimisha jinsi ya kufanya usafi ili bidhaa iwe bora.
Naitwa Lebahati Limo, ni meneja wa Tugimbe Conference Center, lakini pia najishughulisha na shughuli zangu binafsi. Ninaweza kusema hivi, tumekuwa na wakaguzi wengi ambao wanakagua maeneo yetu ya kazi. Sio swala baya kabisa. Na katika mafunzo haya ambayo tumetoka kujifunza muda mfupi, tumegundua kwamba dhamira ya serikali ni nzuri. Huyu amkague huyu, huyu amkague huyu. Lakini ninachokiona ni kwamba inakuja kutokea kama wanafanya kazi moja watu wengi. Watakuja watu wa afya, watakuja watu wa TFDA, watakuja watu wa mazingira. Kwa hiyo tunapata picha nzuri tunapoona serikali imeona kuna haja ya kuwa na mkaguzi. Hata kama wakaguzi ni wengi, lakini wafanye kwa mara moja, na ukishapata leseni au hiyo stika uwe umekaguliwa na kila mtu na uendelee kufanya biashara katika mazingira mazuri.
Kwa jina naitwa Helen Njombo, natokea kampuni ya Dhamira Company. Nadhani changamoto kubwa wanakutana nazo mabosi wangu, kwa sababu wao ndio wanapambana nao wakaguzi wanaokuja katika ofisi yetu ya Dhamira Company, wao ndio wanapambana nao, na kweli ni kero wakati mwingine, kwa sababu atakuja huyu, atakuja yule, atatoka yule, kila wakati unakuta bosi wako kama amechanganyikiwa vile. Labda wangekuwa wapange tu kama ni TFDA sijui TBS, wawe kitu kimoja, wao wanakuja kwa wakati mmoja.
Jina langu naitwa Shaneli Kavishe, ni afisa usajili wa chakula kutoka ofisi ndogo ya TFDA Dar es Salaam. Tumekuja hapa mkoani Mbeya kwa ajili ya kukutana na wadau wetu ambao ni wazalishaji na wasindikaji wa vyakula ambao na pia wadau wetu ambao ni waingizaji wa vyakula ndani ya nchi ya Tanzania, ili kuweza kuelezana kile ambacho sisi kama mamlaka katika udhibiti wetu tunakihitaji, hasa utaratibu ambao wanatakiwa ufuate katika kuingiza vyakula nchini kwa wale ambao wanaingiza vyakula nchini, pia kwa wale ambao wanatengeneza au kusindika vyakula hapa mkoa wa Mbeya, wafanye nini ili bidhaa zao ziweze kukidhi kulingana na matakwa ya kisheria pindi watakavyozileta kwa ajili ya usajili mamlaka ya chakula na dawa.